Leo mimi nilikuwa natamani kuongelea mahusiano in general. Nataka tujue kwamba mapenzi ni kitu kimoja kizuri sana, haswa ukimpata mtu anayekupenda na unayempenda, yaani namaanisha mmependana. Unajua, asikwambie kitu mtu. Mtu unaweza ukawa na stress zote za maisha, maisha yamekupiga, maisha magumu, mambo hayaendi, eh? Lakini ukifikiria una mpenzi wako anayekupenda kwa dhati na kukuvumilia kwa hali ulionayo, inaleta faraja sana. Yaani pointi yangu mimi ni kwamba mwanaume unapopata mwanamke ambaye amekuvumilia kwa hali zote, mnapambana na hali, mnaishi, maisha ni magumu, hakucheat, anakuheshimu, anakupenda, anakujali, anakuthamini, anakupa ile hadhi yako ya kuwa mwanaume, hata kama mambo bado ni magumu, labda bado hujafanikiwa kumtimizia mahitaji yake kwa wakati, au bado hujaweza kumtimizia mahitaji yake kwa wakati huo kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wako, lakini bado mwanamke akakupenda, mwanamke akakuthamini, akakuonyesha mapenzi yale ambayo hujawahi kuonyeshwa na mtu yoyote, akakuonyesha kila aina ya ushirikiano katika mapambano mlionayo hapo. Muheshimu sana huyo mwanamke, usimchukulie poa hata kidogo, kwa sababu na kuhakikishia kwamba kuna wanaume wengi sana huko nje wanaomtamani huyo mwanamke. Wanawake wa hivyo ni wachache sana katika dunia ya sasa. Unapata mwanamke anayekupenda wewe na hali yako, wakati kuna wanaume wenye mafanikio, sorry, yani wenye hela huko nje ambao hawatampa kazi ya kuvumilia, no, watampa pesa, watamhudumia, lakini yeye anafunga macho, anafunga macho, macho yake yako kwako tu, akili, nafsi yake na kila kitu ni kwako tu. Mpende huyo mwanamke, usimuache aende, mshikilie huyo mwanamke. Kwa dunia ya sasa hivi hakuna wanawake wavumilivu, sio wengi. Inapotokea unampata mwanamke anakuvumilia wewe kwa hali zote, yuko tayari kuendelea na wewe hata kama anajua kabisa kwamba ni ngumu kutokana na hali yako ulionayo kwa wakati huo, lakini bado akaendelea kustick na wewe na kutulia na wewe regardless mnaishi aina gani ya maisha. Mpe nafasi ya kwanza huyo mwanamke, na usithubutu kumwacha akaenda kwa mtu mwingine, utajutia. Wanawake sasa hivi wamebadilika. Wanawake wanapenda pesa, wanawake wanapenda huduma, wanawake wanapenda treatments. Ukampata mwanamke ambaye hujui anavaa nini, hujui anakula nini, na still akakuvumilia. Ukampata mwanamke ambaye hukumbuki mara ya mwisho umempa hela ya kula lini, hukumbuki kama umewahi kumnunulia hata zawadi, lakini bado anakuvumilia. Muheshimu sana huyo mwanamke, usimchukulie rahisi. Mpe vyeo vyake anavyostahili, mpe vyeo vyake kama mwanamke wa shoka, mwanamke wa nguvu, malkia wa nguvu, kwa sababu hakuna mvumilivu wa hivyo sasa hivi. Katika 100 unaweza ukapata wawili. Ukibahatika kumpata huyo mwanamke mvumilivu kwa dunia ya sasa, shikilia tena, shikilia haswa. Kaka zangu, asikudanganye mtu.
Wanawake wavumilivu wapo, baadhi wapo. Wanawake wenye upendo wa kweli wapo. Wanawake wanaoamua kumpenda mwanaume kwa alivyo wapo. Okay, sio wengi, lakini wapo, wapo kabisa, wapo. Ila tu wanaume pia mnatakiwa mtoe ushirikiano kumuonyesha yule mwanamke ni wa thamani, kumuonyesha kwamba wewe mwanamke sitakuja kukuacha, kumuonyesha kwamba wewe mwanamke ni mwanamke wa maisha yangu, hata kama umpi kitu. Mpigie simu, wasiliana naye, mjulie hali, eh? Yaani muonyeshe kwamba yeye ni special. Yaani usimfanye ajiulize kwamba mimi natakiwa au sitakiwi, mimi ni special au sio special. Hapana, yaani unatakiwa umpe nafasi aone kwamba mimi ninapendwa. Yes, sipewi kitu bado kwa sababu huyu mtu anajitafuta, lakini ninapendwa. Ni hayo tu kaka zangu, tafadhali usisahau kusubscribe na kulike na kucomment kama kutakuwa kuna maoni na ushauri. Karibu sana Anmattimedia.